Leo tumefanya bonanza la wananchi wa Manispaa Singida. Bonanza hili limeandaliwa na Halmashauri ya Manispaa Singida. Tumeandaa kwa sababu ya mambo mengi ambayo tunapaswa wakati mwingine kukutana na kuongea. Siku chache zijazo Mheshimiwa Rais anatimiza miaka 3 tangu wa madarakani. Kwa hiyo tunaanza kuenzi miaka 3 ya Mama Samia madarakani. Na katika miaka 3 hiyo mmeona mama yetu amefanya mambo mengi. Lakini tunazidi kuimarisha huduma zetu ndogo ndogo. Pale mama anapotoa hela madarasa na sisi tunaongeza madawati. Lakini tunaendelea kudumisha huduma za wananchi wa Manispaa ya Singida. Tunajua michezo ni afya, eh? Michezo ni burudani, eh? Lakini ni ajira pia. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kufanya mazoezi, tujenge afya zetu ili tuweze kufaidi vizuri matunda ya juhudi za mama za kutuletea maendeleo.
Tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliyetuambia tufanye mazoezi lakini tuwe na lishe bora. Sisi tunatekeleza kwa vitendo.
Niwashukuru sana viongozi na watumishi wote wa manispaa yetu ya Singida wakiongozwa na mstahiki meya, lakini pia na wadhamini wote wa bonanza hili wakiongozwa na CRDB Bank pamoja na benki zingine. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana kama ambavyo kila mmoja ameshuhudia, na uzuri ni kwamba wote tumeshiriki katika michezo. Hakuna asiyejua faida za michezo. Moja ni kwa ajili ya afya zetu, hasa kwa magonjwa yale ambayo sio ya kuambukiza kama kisukari na presha au shinikizo la damu. Lakini faida nyingine ni kwa ajili ya kuimarisha umoja wetu, kwamba Mheshimiwa Rais yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa kutangaza siku ya mazoezi wakati akiwa makamu wa rais. Kwa hiyo kwa sasa ni washukuru manispaa wanaendelea kulienzi hilo, inadumisha mshikamano tulionao ndani ya manispaa na kwa ujumla wetu kama washiriki wa michezo.
Benki ya CRDB kwenye vipaumbele vyake mojawapo ni ishu ya michezo, na ndio maana tulipopewa mwaliko wa kuhudhuria kwenye bonanza hili la michezo kwa watumishi wa manispaa ya Singida, hatukusita na tumefika tangu asubuhi, tumekuwa pamoja. Tuwapongeze tu kwa shughuli nzuri, na tutaendelea kushirikiana na manispaa kwa shughuli nyingine ambazo ziko mbele yetu ili mambo yaweze kwenda vizuri.